Hapa tupo kwenye jengo la Ofisi ya Taifa ya Takwimu, makao makuu ya nchi jijini Dodoma. Mapema asubuhi ya leo, Naibu Waziri wa Fedha Dr. Ashatu Kijaji amefungua mkutano wa Baraza la Wafanyakazi wa Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS. Mojawapo ya masuala ya msingi kabisa aliyosisitiza ni ushirikishwaji. Lakini Dr. Albina Chuwa ambaye ni mtakwimu mkuu wa serikali anatueleza kwa nini naibu waziri wa fedha amesisitiza ushirikishwaji. Lakini tukumbuke kwamba sensa ya watu na makazi inakuja mwaka 2022 na itakuwa ni msingi mkubwa wa dira ya taifa ya maendeleo ya 2025.
Sambamba na kuhimiza matumizi ya takwimu, ni muhimu pia kwa Ofisi ya Taifa ya Takwimu kuongeza elimu kwa wananchi kuhusu umuhimu wa takwimu na matumizi yake. Ninafahamu tunaenda kuwa na watakwimu kwenye halmashauri zetu, lakini je, wananchi wanajua maana ya tofauti ya afisa mipango na mtakwimu? Je, wananchi wanajua kwa nini anaulizwa kuhusu takwimu mbalimbali katika matumizi ya kaya yake? Katika hili, ndugu mwenyekiti, napenda kuambia serikali imewasaidia kudhihirisha uwepo wenu. Sasa katika hili, jibebeni wenyewe, dhihirisheni uwepo wenu kwa wananchi wetu wa kawaida, waweze kujua kwa nini ni muhimu aweze kujua takwimu zake za kila siku. Hakuna mwingine atakayeweza kulifanya hili. Na huko nyuma mlishindwa kudhihirisha, yawezekana ni kwa sababu mfumo haukuwapa nafasi. Sasa mfumo umefungua njia, dhihirisheni uwepo wenu na Watanzania wawafahamu vizuri. Nafahamu mmekuwa mkitoa elimu hii kupitia vyombo mbalimbali vya habari. Ni sahihi kutumia vyombo hivyo, lakini la msingi la kujiuliza ni Watanzania wangapi wanaangalia vyombo vya habari muda ule ambapo wewe unatoa elimu hii ya takwimu. Kwa kuna umuhimu sana wa kuwa na hawa watakwimu wetu kwenye halmashauri zetu, watambue umuhimu wa wao kuwepo pale, wasikae ofisini, kwa sababu takwimu sahihi hazipatikani ofisini. Takwimu sahihi zinapatikana field kwa wananchi wetu. Waelekeze wote na liratibu vizuri ili waweze kutambua wao sio watumishi wa kukaa ofisini, wao ni watumishi wa kuzunguka kwenye magulio yetu, kwenye masoko yetu, kwenye vikao mbalimbali vya vijiji vyetu, vya kata zetu, vya mitaa yetu kwa pamoja, ili tufikishe elimu hii sahihi.
Katika mkutano huo, Naibu Waziri wa Fedha Dr. Ashatu Kijaji alisisitiza suala zima la ushirikishwaji, na hapa mtakwimu mkuu wa serikali Dr. Albina Chuwa anazungumzia namna walivyopokea wito huo.
Tunalipokea kwa mikono miwili kwa sababu mtumishi yote wa umma huwezi kudai haki bila wajibu. Timize haki yako alafu ndio udai wajibu wako. Na swala zima la takwimu ni swala la ushirikishwaji na sio la Ofisi ya Taifa ya Takwimu tu peke yake. Takwimu hizi zinaanzia kuanzia ngazi ya taifa mpaka ya mtu binafsi. Kwa hiyo kama serikali inapokuja kupitia Ofisi ya Taifa ya Takwimu kukusanya takwimu kwa mwananchi wa kawaida, mwananchi wa kawaida ana wajibu wa kutoa taarifa sahihi. Asipotoa taarifa sahihi ni kwamba anaiangamiza nchi katika kupanga mipango ya maendeleo. Na hata siku moja silaumu serikali. Na sisi serikali huku kupitia Ofisi ya Taifa ya Takwimu tuna wajibu wa kufanya uchambuzi wa kutosha na kutoa hali halisi ya takwimu hizi. Kwa hiyo ndio dhana nzima ya ushirikishwaji. Na kwa upande wa watumishi kwamba sio uongozi unakaa tu bila kushirikisha wenzako. Si umeona bajeti ya serikali imepitishwa na kadhalika ya wizara. Sasa sisi tunachofanya hapa ni kushirikisha ile budget. Sasa tujipangie vipaumbele vyetu ili tuweze kuitimiza dhima nzima. Kwa sababu tunakoelekea sasa katika kutimiza, kutekeleza haya malengo endelevu ya dunia ni kwamba tuna kazi kubwa sana ofisi za takwimu duniani ikiwemo ya Tanzania. Na kazi kubwa ni kutoa data, kutoa takwimu ambazo zitatathmini malengo Tathmini nchi imefikia wapi. Sasa zoezi hili haliwezi kufanyika na serikali peke yake. Zoezi hili lazima lishirikishe wadau wote. Na ndio maana kwa makusudi mazima, ndio maana nimeishukuru sana Wizara ya Fedha na Mipango na kuishukuru serikali hii ya awamu ya 5 chini ya kiongozi wetu huyu, sitaki kumzungumza zaidi, anayefanya kazi kwa uweledi mkubwa na kusukuma maendeleo ya Watanzania, kwamba tutumie sasa takwimu zinazozalishwa nje ya mfumo wa serikali. Ukusanye takwimu zako zitumike kupanga mipango ya maendeleo ya nchi. Sasa hizi takwimu ni hizi zinazokusanywa na watu kutoka asasi hizo za serikali, sekta binafsi. Hebu Ofisi ya Taifa ya Takwimu ziratibu takwimu hizi ili zitumike sasa, kwa sababu unapokusanya takwimu zako zitumike kwenye kupanga maendeleo ya nchi. Kwa hiyo ndio dhana zima, ndio swala zima la ushirikishwaji, tushirikishe wadau wote.